Sasa kwa heshima naomba mniruhusu kutumia mkusanyiko wetu huu nizungumzie kidogo kuhusu masuala ya mafuriko ndani ya nchi yetu. Na tumepata taarifa hapa kwamba hata Arusha tumepata mafuriko, lakini bado athari za mafuriko zinaendelea kuonekana. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba wakati wa hotuba yangu ya mwisho wa mwaka 2023, mwaka jana, nilikumbusha tahadhari iliyokuwa imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kuna hatari ya mvua za El Nino. Mvua hizi zinazochagizwa na El Nino zinaendelea. Hata jana mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari nyingine ya mvua kubwa katika mikoa 14 ikiwemo maeneo ya visiwani, pwani na kusini mwa nchi yetu. Kabla ya leo tayari kuna maeneo yaliyoathiriwa na mvua kubwa, na mvua hizo zinatabiriwa kuongezeka au kuongeza hatari ya kutokea kwa mafuriko katika maeneo mengine. Hivyo basi, awali ya yote, kwanza na kwa mara nyingine tena, nitoe pole kwa wote waliokumbwa na athari za mafuriko. Wote, Rufiji, Morogoro, Arusha, maeneo yote waliokumbwa na athari hizi. Lakini nitoe pole kwa ajali iliyotokea leo hapa Arusha, ambapo tumepoteza watoto wetu kadhaa kwa uzembe wa dereva. Nitoe pole, poleni sana. Niseme tu kwa ufupi kwamba tangu mvua zianze tumechukua hatua mbalimbali kukabiliana na hali hizo. Hivi karibuni katika eneo la Rufiji hatua za dharura zimeshachukuliwa, ikiwemo serikali kupeleka misaada ya chakula na madawa, kuwapatia hifadhi ya muda walioathirika kwenye maeneo hayo, pamoja na kujenga tents za kuwahifadhi, pamoja na kuwaweka kwenye maeneo ya shule na maeneo mengine ambako wataweza kuhifadhika na kuweza kutumia misaada inayopelekwa. Lakini hapa mkoani wa Arusha pia katika maeneo halmashauri ya wilaya ya Arusha na halmashauri ya wilaya ya Meru, ufuatiliaji wa athari unaendelea na zoezi la kuondoa matope na kusafisha barabara na miundombinu ili zipitike limeshaanza. Aidha, mipango imeshawekwa kuhakikisha vivuko vyote vinavyoathirika vinakarabatiwa. Kwa sasa tunaelekeza nguvu yetu katika kukabiliana na mahitaji ya haraka, na niwahakikishie kwamba serikali chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu itachukua hatua zote kurejesha utulivu katika mikoa iliyoathirika. Niwatake viongozi wote wawajibike ipasavyo kwenye maeneo yao kwa kuwafuatilia na kushirikiana na wananchi kwa karibu katika kipindi hiki. Ndugu wananchi, licha ya kuwa baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni yale ambayo yamekuwa yakikumbwa na mafuriko ya kujirudia kwa nyakati tofauti, kwa kuwa kiasili ni maeneo yenye mabonde au njia za asili za maji, bado ninaona kuna sehemu kama serikali tunaweza kuboresha. Ni ukweli kuwa hatuwezi kuzuia mvua kubwa na mafuriko moja kwa moja, lakini tunaweza kupunguza madhara na kuimarisha jitihada za kukabiliana na athari za mvua na mafuriko. Kwa hiyo niwatake viongozi wote katika maeneo yetu tushirikiane na wananchi kuhakikisha tunapunguza athari za mafuriko. Hivyo baada ya mvua hizi na hali ya kawaida kurejea, serikali tutafanya uchunguzi kwa kina kubaini sababu halisi za mafuriko kwenye maeneo hayo na tuweze kuchukua hatua zitakazoondoa tatizo hili kwa muda mrefu. Ndugu zangu, niwaombe wananchi sasa kwa watulivu na kushirikiana na watendaji wa serikali kwenye maeneo yao. Pia kwa kuwa bado mvua zinaendelea, ni waase wananchi kuendelea kuchukua tahadhari pindi wanapofika sehemu zenye maji yanayotembea, iwe wanapita kwa miguu au kwa magari, ili kuepusha athari zozote zinazoweza kusababisha vifo kwa wananchi wetu.